Bamulanga bali Victor Timer. Ni aje?
Ah, poa sana bro, kwa aje lakini?
Uko fiti?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Karibu sana Sulwe. Karibu uchelewe.
Asante. Ai, walai ni madirection walai.
Hmm?
Ni madirection na kuzeeka.
Ah, umezeeka aje kijana mdogo, unazeeka aje? Unazeeka ukisahau.
Ai, wale wajaribu kupiga mama hapa zikuji walai.
Haya, sasa hiyo microphone isonge karibu na ama wewe usonge karibu nayo.
Asante.
Chagua moja, isonge ama usonge.
Acha nisonge.
Ndio jamaa kusikia vizuri sasa. Karibu Sulwe FM, ni mara ya pili?
Ah, mara ya pili kuja hapa.
Mara ya kwanza kumbe ilikuwa lini?
Ilikuwa last month but one. Ni juzi. Last month but one nilikuwa hapa.
Wacha mchezo.
Walai last month but one.
Si last year?
Si last, ai, kwa tuko mwaka gani? Ah, sila kabla niuzie, I think last year niuzie bro.
Hmm? Hmm?
Niuzie.
Umeanza kuzeeka?
Nimeanza kuzeeka walai. So mpaka naanza kusahau sahau.
Unasema last month but one, last month but one ilikuwa mwezi wa tatu.
Oh, by then last year ni last year. Unajua napiga mahesabu mwaka tuko ni kama hii mwaka nilikuwa hapa hii mwaka. Yeah.
Ilikuwa last year kama mwezi gani?
Last year nilirelease ngoma siku gani? Ilikuwa hiyo madhambi hiyo jina la Yesu hiyo.
Ilikuwa ngoma gani? Oh, hii yenye naimba.
Yeah. Hiyo ndio nilikuja kurelease huku.
Ilikuwa mwaka gani? Juu nimeona hapa 11 months ago.
Si nakwambia si last year, oh, si last year. Ni kama 3 months ago, 3 months ago. Yeah.
3 months ago ni huu mwaka.
Si ndio hii mwaka? Si ndio hii mwaka, si last year. Si last year, ni mwaka tu nilikuwa huku.
Hii ngoma umeitoa 11 months, miezi 11 zenye zimeisha.
Sasa before sasa kizi nilikuja kama nimeitoa after 3 months. Kazi sijakosea.
Oh, ilikuwa imekaka.
Ilikuwa imekaa.
But huu mwaka.
Si mwaka, ni last year. Kama sasa tuko mwezi wa 6, I think last year.
Tusaidi kwa mwezi wa 5.
Oh, tuko mwezi wa 5 basi ni
Hata ushapeleka kitabu mwaka mbio.
walai ni uzee walai. Mambo ni mengi kwa kichwa bro. Walai.
Anyway, labda kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, kuna mwenye kukuwa hapa last time ukikuwa, okay, kwamba kuna mwenye kwa amesikiliza last time ukikuwa, labda ujitambulishe tena kwa mara ya pili.
Yeah. Kwa majina naitwa Vicky Timer. Vicky Timer unaweza Victor Owino. Mimi ni msanii wa gospel.
Yes.
Though ingine sijaimba gospel, is like apology song, but inakuja in design of gospel, unaelewa? Yeah.
Umesema una nini? Umesema una nini? Unaitwa Victor Time ama Victor?
Vicky Timer, Vicky, yani Vicky for Victor, unaelewa? Yeah, short form ya Victor.
Yes. Hii kamera ikuoni. Nilikwambia make sure kwamba inakuwa, nataka watu wangu wakuone. So make sure kwamba uko katikati.
Hapo sawa.
Hey, twist vizuri hawa watu wangu wa Facebook wanataka wakukembe. Vizuri kabisa kabisa. Hapo uko fiti?
Hapo niko best bro.
Ah, bas kama unaonekana hivyo sasa hapo uko best sana, uko sawa sawa. Kama unaonekana hapo hivyo sasa uko sawa. Bas hapo sasa nimeona ni kama uko sawa sasa. Haya.
Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yakoma, madhambi
Haya. Ile kitu utanitolea usongeshe huko isichome video. Huko hapo. Hapo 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 iko sawa.
yanakoma.
Haya, Markersi Vic Timer. Okay, ukikuwa hapa last time ulituambia unajiita Vic Timer kwa nini? Mbona Timer? Vic tunajua ni Victor jina yako.
Oh, time.
Timer labda tena urudie tu kwa faida ya msikilizaji.
Okay, ni kazi nafanya. Unajua mimi ni makanga, sitakudanganya. Mimi ni makanga Super Metro, unaona? Na timer inakuja na wakati. Unajua mimi ni mtu chap chap. Sasa ndio mtu anakuja mjamaa, ndio mja gari ya time inakuja, time inakuja. Hapo ndio sasa jina time ilikujanga. Sasa ndio nikakata nikasema bala kuitwa Victor Timer, nikasema acha niitwe Vicky Timer. Yeah.
Bado unafanya tu kazi ya umakanga?
Mimi ni makanga bado Super Metro.
Super Metro ya kutoka wapi mpaka wapi?
Natoka Utawala na Kangundo Road. Nafanya hizo route mbili.
Oh, yes, Utawala na Kangundo Road.
Yeah.
Sofa, umejaribu kubalanzaje hii kazi yako ya umakanga kwa gari na kuingia studio?
Kuingia studio unajua makanga sikwangi full, si full time as in kuna time unakuanga na off, unaelewa? Kama unachapanga siku 4, siku 3 nakuwa na off. Sasa nikiwa na off ndo napata time ya kwenda studio, kukuwa free na familia, hivyo. Yeah.
So umesema unapumzika siku 2
Napumzikanga siku 3. Napumzika siku 3 na si ni 7 days nafanya siku 4, napumzika siku 3 na kanyagia na napata hata rafiki yangu wa kule kule siku 3 hapo.
kwa wiki. Yes. Hii kazi umeanza lini ya umakanga?
Kwa sababu makanga nimeanza from high school. Yaani, hata nilikuwa tu high school bado nilikuwa Kamagera Kayole. Unaelewa?
Like how? Mbona uko high school na wewe bado ni makanga unapanga magari?
Sasa unajua hatuko tunafocus na masomo, unaelewa? Ile time unaenda shule unapiga mahesabu, kuna manyanga pale, unaenda kupiga seti, unapatiwa mbao, unapiga piga mlango.
Yes.
Hata vile tulimaliza shule tulifurahia sana ule walai.
Lakini ulimaliza form 4.
Ah, tunashukuru. Tulimaliza form 4 tulimaliza, tunashukuru Mungu.
Okay. Ukiangalia kazi, umesema ulianza hii story ukikuwa shule.
Yeah.
Ilikuwa all about money ama ulikuwa unajaribu pia kutafuta pesa ya kukusaidia wewe ama familia, juu time uko shule na bado unatafuta pesa hii ya umakanga ambao ni nini? Unaelewa? Ilikuwa ulikuwa unaifanya kusaka pesa yako ama ni kusaka pesa ine pia inaweza saidia hata familia?
Au makanga nayo nilikuwa ni kama culture, sababu hata sikuwa hata pesa. Nile unaona gari mpya imekuja. Hiyo gari mpya inakubeba kichwa, unasema hai, hii gari mpya lazima nifike hapo. Sasa kufika hapo hata uko unasema hata siendi shule, acha nishinde tu kwa hii gari, unaona? Sasa the more unaanza kuzoea na dereva na makanga, makanga anakuambia hai, kaanga hapa ndakupatia mbao, wewe kaanga hapa, watu wana gari kuna watu ndakupatia mbao. Nikaanza kuwa addicted nao, na nikajipata nimependa matatu sana, unaona?
Na nikuulize, nini, mi huona vijana wakikuwa wadogo, sijui huku Nairobi peke yake ama like mi most of the time najua vijana wakikuwa wadogo, wakikuwa shule pale primary nini, like wao wanatamani sana kukua kazi nyingine, lakini wewe uko high school lakini makanga, like how? Ama ni venye uko Nairobi?
Alafu unajua sasa alafu unajua mimi ni kijana wa ghetto, unaelewa? Sasa tumezoea kujitawala, unaona? So napiga mahesabu ati niende kazi, niweze kuandikwa, niweze kusomewa. By the way nishajaribu, by the way nilimaliza shule niliandikwanga. Kazi nyingine hapo ya Interways. Ai, niko na pesa imeanza kama monthly, mimi nimezoea daily. Karibu tushikane na supervisor mangumi. Ai, nikaona hii hapana. Ah, nikarudi kwa barabara.
Ukarudi kwa barabara.
Ah, mimi nimeona nimezoea kazi ya daily, nimezoea kuongea. Rudi nimezoea kuamka vile nataka. Ah, nikaona kukaliwa nao ni ngumu.
So wewe ni mwanafunzi, kuna time unapanda kwa matatu unapanga magari. Derena yako akuzuza, lelekea akuzua, sijui ni mwanafunzi mazao unafaa uko shule bana.
Hata wajali, hata madha alijuanga form 4. Alijuanga time aliendanga shule sijui kufanya nini, akashtuka, kijana wako hata yuko kwa register. Na hoja akaniuliza, nikamwambia madhe nilikuwa msick. Sasa nilikuwa nashindaga hospitali akalitanga noma sana. Na kuja kufuatilia hapa hata kuja kujangi shule. Najua nilikuwa na kijana mwingine anaitwa Suleiman. Tulikuwa vijana watatu. Ai, sasa sina shule, nilikuwa mafuta. Mafuta kama term moja tuko tuliendanga wiki moja, the whole term.
Yes.
1 week. Sasa ndio wazazi wakaleta shida, wakaleta shida. Tukarudi kwa masomo sasa, tukaanza kufocus kiasi.
Yes.
Yeah.
But most of the time watu tunaangalia watu wanafanya kazi kama ya kwenye wanafanya kama gera.
Yeah.
Makanga hivi. Kama wase wenye most of the time utaangalia wase wenye tunawatam kama wengi wao ni wase wenye wanatumia madawa ya kulevya, maybe wanajihusisha na mambo mabaya. Lakini wewe hapa hivi ni Kamagera ambaye ni makanga, tena umekuja unaimba nyimbo za Injili. Like how?
Unajua kitu kwanza it depend on you. Alafu unajua nasemanga ni company unakuwa nayo, unaelewa? Unajua kuwa na company ya madrugs, utajipata unatumia madrugs sababu ya peer pressure, unaelewa? Lakini sasa ukipata unajielewa na una focus. Sasa unapata na kuboost.
Yes.
Sasa kama unapata sasa sisi, mi familia nimetoka though hata kama niko ngamrudi ni familia ya kanisa, unaelewa? Sasa unapata hiyo kanisa inani boostingi. Saa nyingine unapata watu wachache hapo wanakuchocha. Alafu company nilikuwa nao most of the time ni ya kanisa. Sasa unapata dereva ni mtu wa kanisa. Sunday tuendangi kazi, haiko inaenda kazi. Sasa unaona? Sasa unapata hapo hata kana bad company na inakuwa tricky sana.
Yes.
Unaelewa? Yeah.
Na ushaijihusisha na mambo ya mabaya, madawa ya kulevya, ni nini, uhalifu?
Sitaki kudanganya, ni shy, lakini tuseme tu ni Mungu, ni shy. Unajua ni maisha, by the way ni shy, ni shy tumia madrugs. But kuna time inafikanga unaanza kukana, the more unakana wazee, mtu anakuambia mjamaa na jamii yake inaenda. So you have to change, unaelewa? Yeah.
So ukisema ushawahi, kumaanisha kwamba saya utumii.
Ni shy. Ah, sasa niko na karibu 4 years bila kusmoke. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya kabisa, okay, ulifaulu aje kuachana na mambo ya madrugs hivi?
Madrugs kila kwanza na ni tricky.
Juu ni ngumu.
Nashukuru sana my mom na before.
So ni Mokoro ndo alijitolea tu akasema
Mokoro ni mofa, najua kuna kazini yangu fulani hapa alidedingi sababu ya madrugs. Sasa ni kwa Makoro akaniambia sasa unaona kazini yako Ona family kazini yako, familia yake vile inahangaika sababu ya madrugs.
aha.
Sababu alitumianga alikuwa na smoking by the way. Akaenda kwa club akaleta vurugu, alichapa, alipigwa chupa ya tumbo man.
We.
Sasa marakati akaendanga hivyo akaendanga hivyo akapass. Sasa ilikuwa unakaa hivi chini na mkoro mkoro akwambia si uangalie hata kazini yako man. But unakaa chini unaanza kureason, unaanza kureason, unaona by the way hata madrugs hazinisaidii. Sababu nilikuwa natumianga drugs by the way, nilikuwa na fujo mbaya sana. Nilikuwa na fujo hata kidole sinanga. Hii ni vita. By the way nikakaa chini nikaanza kuangalia. Niko na by the way madrugs hazilipi. Kama tu kureform.
Yes, kama tu kureform.
Yeah.
Na church hivi unaendanga?
Church mi huenda.
Church gani?
Worldwide Gospel Church iko tu hapa Kayole.
Okay, so wewe ni msoo wa Kayole.
Mimi ni msee wa East Kayole.
Ni wakati gani ambayo ilifika ukasema by the way sasa mimi na mambo ya dunia nimeacha, acha sasa hata niingie mpaka nimtumikie kwa kumuimbia?
Unajua once umeokoka, once umeokoka unajua unafungukanga macho sana. Alafu unapatanga ukiokoka unapatanga mtu fulani hapa anakumenta. Sio mjamaa vile anakuongelesha unaanza kuona na by the way, kuna life mbele by the way. Mtu anakuambia sasa hizo pesa ulikuwa unatumia za drugs, ukiweka chini usave, zinaweza kuokolea pahali. Sasa the more unakaa na watu kama hao unapata wanakubuild, wanakubuild, wanakubuild. Na once umeingia kwa salvation ukipata mtu anakumenta, by the way unapatanga by the way hii life ya starehe haisaidii. Unapatanga haisaidii, unasemanga acha tu niserve God vile naweza.
Vile naweza.
Yeah.
Hapo ndo uliamua sasa kuingia kwa muziki.
Hapo ndipo kwa muziki ndio nilikuwa naimba. Nilikuwa naimbanga
Muziki ulikuwa naimba. Lakini unajua watu wengi maybe wana expect Dwayne Kamakera uimbe nyimbo za secular.
secular. But hapo by the way, hapo ni ukweli.
Mabosi wako washakwambia?
Wengi wameshaniambia hata my girl like but sana unapatanga saa hii. But wameniambia wengi, but saa asi nilikwambia ndio inategemea na with you. So huwezi follow decision ya mtu na hutaki hiyo. Sababu at the end of the day utapata bado unafuata decision yako. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakuweka sana karibu na God?
Tuseme tu
Nasema by the way ndio kitu inaniweka karibu sana na Mungu manze. Hii ni kitu ambacho sababu unajua.
tuseme tu life is a testimony, unaona? Unajua ukiangalia life sasa pale umetokea, mabesi wako vile wamepass, unaona yenyewe hii dunia tu ni lazima ukae tu karibu na God sababu vitu happening mob. Unaweza sikia umekuwa na mtu saa hii jioni unasikia kitu imemhappenia, unaona? So unapata kitu kama hiyo inakuweka karibu na God, unapata tu every day una pray, every day una pray. Na the more una pray, the more unakuwa karibu na God, unaelewa? Yeah.
Mara ya mwisho kukua hapo ulikuwa na subscribers wangapi?
Hata siku ilikuwa almost 80.
80.
Yeah.
80.
Yeah.
Hey, na mbona hawajasonga bana hizo miezi zote uko na only 116, imagine.
Wanasema wewe unajua walai
Only 116. Ama hata wenye muongezeko hajafika hata 50 bro.
wewe unajua By the way, unajua music ni process. Unajua sasa shida ni kumarket online. So unapatanga most kupata ma platform si rahisi, unaelewa? So unapatanga mabest, unapata mabest tu ni ile tu kuenjoy kidogo inasonga songa tu kidogo kidogo, unaelewa? Yeah.
Mashabiki wako wanapokeaje like shughuli yako, muziki yako wanaipokeaje?
Most of them wananipongezanga, unaelewa, wanakwambia tu bro tia bidii, one day. One day itajipa, itajipa, unaelewa? Yeah.
Ushawahi jaribu juu wewe unabeba watu wengi sana kwa barabara, ni I'm very sure.
Yeah.
Unaweza kuwa unabeba watu approximately wangapi hivi kwa siku?
Squad moja nabeba watu 33.
33 squad moja. Na
Kiti haya ni gari nabeba watu 33.
yes, gari inabeba watu 33.
Watu 33 naenda squad 4.
Squad ni per day. Per day.
Ya Umala, na soja Malaa ni 42 km kutoka hapo mpaka tao. Sasa naenda squad 4.
Squad nne. Unajua hao ni wase most sana. Ushawahi jaribu ku approach like kutumia hiyo opportunity maybe kuambia wa customer like wako na channel wafika hivyo wa subscribe ama hata ushughulikange na story kama hiyo?
By the way, most of the watu wenye wanasikiza ngoma zangu, mostly hata uko na simu yangu, most of them ni macustomer, unaelewa? Ni macustomer, hata nikiweka hata kwa status zangu wenye na comment, hata ukiangalia hapo kwa wenye na comment hapo ni macustomer. Mtu anakuambia kumbe makanga unaimbanga nini nini? Unule makanga wetu, most of them ni macustomer, hata si ma friends. Most of them ni macustomer.
Yes.
Sasa na customer wengi niko na manamba zao, unaelewa? So most of them hata ni macustomer ndo wanani encourage by the way. Yeah.
So ndo nakusupport kabisa.
Hao ndo wanisupport most.
Okay, juu ukikuwa hapa last time ilikuwa some months ago.
Yeah.
Aya, umekuja tena ukakaa ukatoa ngoma nyingine tena juzi. Of course tutakuwa tunaiongelea in the next hour.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuweka sana huo muda wote usiimbe ngoma, ndo umeimba ngoma juzi? Ni kitu gani kimekuweka hapo katikati?
But
Pesa, shughuli?
tusema ni mashughuli sababu Sema ni mashughuli, najua once upata gari mpya unajua ma private ni mingi, unaelewa? Alafu tena hii gari nimekuwa nayo imekuwa na lot of pressure, ni gari mpya, ni gari ya loan. But hata hivi hata hii mwezi sijashinda nikienda off sababu mwenyewe ni ma pressure mingi, unaelewa? Sasa job ilikuwa imenikaba mbaya sana. Yeah, sasa ukienda off unaenda siku moja umechoka.
Oh, sasa hiyo ndo kitu imekuni.
Imeniweka sana. Ya, ni job, ni job.
Lakini mistari iko?
Mistari iko, lakini sasa time ya kwenda kwa studio ziko, time ya kwenda kwa studio umeshikana, umeshikana.
Ngoma ziko?
Producer anakuambia si ukuje. Naomba ilikuwa nikuja tena mjamaa nilikuwa nimemkanyagia gari, anishikilie, ameruka na gari haiwezi kalala. Sasa inabidi tena niko nimeingia kazi. Yeah.
Umemaliza kwa barabara miaka ngapi? Kwa road kama
Kwa road time nimeanza kushika gari saa hii. Sema sana sana ni 4 years.
4 years.
4 to 5 years time vile nimemaliza high school.
Vile umemaliza high school.
Yeah.
Na iki upande wa driving hivi?
Driving naja ku drive, yeah, mimi na drive. Most of the time kama dere ananikanyagia, nacheza cheza na gari, nacheza cheza na gari, nacheza cheza na gari. Yeah.
Na uko na driving license?
Ah, sijaichukua hiyo na sijaichukua.
Lakini shule
Ah, shule sijai.
ya driving.
Ah, niliendanga nikapatana na kalishwa chini nikaachana nao.
Unakalishwaje?
Ah, sikulishwa chini anza kuambia mambo na ma rules, najua hizo kukalishwa chini ndio nachukia. Hata nilifanya mpaka hata nikaachana shule kukalishwa chini.
Like hutaki kwenda class ya driving?
Ah, hiyo sitaki hiyo.
Hutaki uingie class ya driving wakwambie gari inafaa ipita hapa, hii traffic light inafaa iko hivi, roundabout inafaa upite hivi.
Ah, hiyo hapana. Ah, hiyo hapana. Hiyo but
Sasa okay, sasa gari una drive aje bila?
Ah, si gari ni experience. Gari si unajiona kwa barabara.
But pia inafaa kuwa na makaratasi.
Makaratasi.
Si unaelewa?
Yeah.
Sasa sababu usipokuwa nayo unaweza patana na polisi ama shida ipatikane ukwambie kumbe jamaa hata ana license bana.
Bro, cheza kukalisha chini, mtu anakalisha chini anatoka tu kwanza kuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Tunajua best drivers hata wengi wajaenda class.
Yeah, hapo ni ukweli.
Juu hata ukienda huko kwetu ushago utapata madriver wenye wajaenda class, lakini wakidrive kitu kama tinga hivi, lori, lakini pia inakuanga sometimes mzuri ukikuwa na karatasi, especially huko town bana ni tricky.
Hapo ni ukweli.
Lakini wewe nao umesema story ya kukalishwa chini ati wanakuambia ati sijui fuata hii rules, wewe hizo ndo umesema hutaki.
Kalishwa ni noma. Ah, hiyo nao ni noma. Unakanga hivyo kwanza unaona mtu anakupima man. Yeah.
Kuna siku utakuja kuacha kazi ya Kamagera?
By the way, natamani kuacha by the way, sababu most of the time ni tricky. By the time tunaamka, time tunafunga, alafu najua kwa barabara ma challenges ni mob, unaelewa? Yeah.
Mnaamka, kwani mnaamka saa ngapi?
Mimi kuamka naamkanga kufunga ni kufunga almost saa 6.
Mnafunga kazi saa 6 usiku?
Eh, nategemea na job. Sasa hiyo job inakufanya inakuchanganyanga mpaka unafunga, una time unaenda una overwork. Naamka saa 6, unaamka saa 10, saa zingine hata unakosa kulala. Saa zingine unalala 30 minutes usikia alarm imeshalia, cho ushatoka. Na saa zingine unaomba tu Mungu asemanga.
Gari na dosi kwa mdosi.
Hapana, gari na dozi kwa hapana, hai mdogo gari ziwezi kwa mdosi. Mdosi na dozi, hapana, na dozi kwa mafuta, nyinyi ndio mnaelewana. Lakini sasa pale mimi na dozi napata gari na dozi distance.
Oh. Oh, so lazima waamukie, uchukue kama gari hivi ufike pale ndo.
Eh, sababu uchukue tena pikipiki ama gari. Saa zingine unapata gari hakuna, unachukua pikipiki. Yeah.
Kitu gani ambacho kinaweza kutoa kwa hiyo kazi? Ni kitu gani ambacho unasema by the way kikitokea, hiyo kazi unaachana nayo.
Mungu tuna.
Shughuli zingine. Muziki ikijipa.
Ah, muziki ikijipata tunajitoa. Yeah. Kuna hata kazi nyingine tunaweza zijitoa sababu.
Ama ukipata kazi nyingine place fulani. But wewe sasa hutaki kazi ya kulipwa mwisho wa mwezi.
Ah, unajua inategemea ni kazi gani. Kama hiyo kazi nilipatanga hiyo nikwambia ni ya Interways. Hiyo ilikuwa kazi yako, ilikuwa kampuni fulani hapa ya simiti. Unapanga unapanga unapanga, mtu anza kusomea somea. Na umechoka man.
Zile masharti.
Nikamuuliza, akaniambia sijui ni 15K mwisho wa mwezi. Lunch ni yangu, fare ni yangu. Nikafanya siku 3, nikamwambia nipatie pesa yangu ya siku 3 man, mimi naenda.
Ukarudi rodi.
Ah, nikarudi kwa barabara, nikaona barabara hakuna sheria man. Yeah.
Yes. Lakini umesema kabisa wewe unaimba gospel, hautawahi change, ni gospel, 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 gospel.
Mimi ni wa gospel. Yeah. Gospel, gospel, gospel. Though hii producer alinikaranga, tukaimba. Though ni gospel but alinikaranga ikakuwa ni kama apology song.
Gani?
Hii kuna ngoma fulani niko nayo hapa nataka kuilaunch.
Oh, sawa.
Inaitwa Sorry, yeah.
Haya, sawa sawa. Itajipa tu.
Itajipa.
So umesema muziki ikikuwa sawa, dozi anze kuingia, wewe barabara unatoka.
Tunatoa hata testimony. Unajua wanasemanga maisha ni testimony.
Aha.
Tunapiga hata testimony hata siku moja tunasema hey, tulikuwa pale fulani na fulani, Mungu ametufungulia.
Haya, Mrekezi wa SULWE FM, usiende mbali, napiga story na Vick Timer. Tutakuwa tunaendelea baada ya newsmentation ya saa 9 ambayo itakuwa na kazi.
Shindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma, madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa Jina lake Yesu yanakoma. Laana za mababu Baba zitowe, niwe msafi, shetani we mwongo, kazi kuua, kuiba ni zako Baba, nioshe niwe msafi. Baba, nataka nikae na wewe siku zote, nitembee na wewe, madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Magonjwa hapana, Baba saidia, starehe ondoa, nisikusahau, nijaze Mwokozi, nihubiri Injili, jaze Mwokozi, nihubiri Injili. Baba, nataka nikae na wewe siku zote, nitembee na wewe, madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma.
DJ Brayo KE kwanza ntuzo murekeresi SULWE FM 89.6 nende 95.3 wososi nioli murekeresi karibu sana khwisenda mpaka bise bya saa 10 chidaka 15 chino murekeresi mu studio murekeresi ndi nende of course mupeni khulukhuba nakhwendelea khupane nayo murekeresi mbakha nono wakachakata itawe basi tusonge hivyo mpaka mida ya baden baden murekeresi nembara wososi nioli uli sawa sawa sana. Aya, haraka haraka nomurekeresi khuli nende nano. Yes, alomali khuli nende mwana wa sikoko amenyekhananga Lilian Ng'ang'a kabele nabola mbo babalimu nende bikulu bilarumikhilanga basomi khung'ona social media khu content mbo tawe sekenyekhana. Kenyekhana omusasi abe awe ya kwanza before record omusomi ewanga mwalimu ore khumutandao basi kenyekhana orebe omusasi uli ngali sese efwe nga sikulu khwenya khurekodekho khavideo khure khumitandao iko sawa tutumie mtoto wako. Msasi akisema sawa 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 kamakhuwa kabe kafwana karakara omurekeresi. Aya khuli nende omujama khuli nende mwana wa sikoko amenyekhananga Ntanzola kabele nabola mbo kabe nakekana khuba nali sponsored nende wanaume. Aloma ali sese mbechanga nende biashara mbakho mwana umwe mbechanga na sponsor maisha kange tawe. Ntanzola kabele nakekana. Alafu murekeresi ata na okay abele na ana abele na arusha paka M-Pesa yewe ali nende balance ya 380,000 khu M-Pesa we. Watu amurekeresi babene bafwana bario bario. Aya Vicky Timer, kuna hii ngoma mpya kabisa.
Yeah.
Hii ngoma naona imemaliza ni kama 8 days kwenye kichupa pale YouTube.
Yeah.
Before tuchezee watu hii ngoma watu wasikie, alafu tuchukue simu. Kikubwa zaidi cha kuimba hii ngoma ni gani?
Hiyo ngoma kitu ya kwanza is like apology song.
Kwa nani?
Hiyo ngoma hata ikuwa ni producer nilipata ma pressure, najua nilikuwa na a lot of stress by the way. Kuna kitu nilifanywa nilikuwa imeniuma sana. Sile time tumekaa hivi kwa studio kuchochana kuchochana, producer akaniambia unaweza imba, unaweza imba, unaweza imba. Kidogo kidogo tukatoa verse, kidogo kidogo tukatoa.
Na hivyo ndio ikakuwa ngoma mchezo mchezo tu hivyo. Yeah.
So ulikuwa una apologize ya nani?
It was my ex. It was like niko natupia ex wangu. Yeah.
Like ex in real life ama?
Ni my ex by the way, sababu ni msichana tumepush naye for so long. Na kuna kitu alinifanyia.
Alikutoka?
Sasa
Sasa mbona useme sorry na yeye ndo alikufanyia kitu?
I think mimi ndo nilikuanga Najua ni mambo na nilikaa chini nikaona by the way ni kama mimi ndo mwenye makosa, sababu unajua hii kazi nilikuwa nafanya most of the time sikuwa nashinda naye, unaelewa?
Wewe ndo ulikuwa makosa.
Sababu kuna time tulikaa chini akaanza kuna kitu alikuwa ameniambia by the way nikaona ni kama mimi ndo mwenye makosa ni kama mimi ndo mwenye makosa somewhere. Sababu nilikuwa busy sana na kazi, hata kuna time akaona ni hata akinipigia simu usiku hata sikuwa nashughulika naye, unaelewa? Nilikuwa nimeweka kazi mbele, unaelewa? Yeah.
Na by the way uko na mama?
Sasa ndio tulikosana naye.
Oh, mli sasa, oh, huo like mtoi
Mtoi alienda naye, unaelewa?
alienda naye.
Ah, nikateka dogo bado, kakona ni wiki 3 hapo.
Wiki 3?
Eh.
Kwa nini unaacha mama na mtoto wa wiki 3 bana? Si mbona
Sa mimi ndio naye, mtoto wiki 3 na kazi nafanya walai.
Najua haiwezi, but ungekana yeye ule mtoto.
Haiwezi make. Sasa unajua saa madam pressure mingi, alafu unajua saa maboys, alafu unajua saa kuna time maboys au makanga alikuwa nao most of the time wananichocha, unaelewa?
Wanakuchochaje?
Sasa unajua saa walikuwa wananiambia, unajua saa ikifika time unapata madam akuamini na hii kazi yako. Mpate tu space yake, unaelewa? Sasa nilikuja nikakaa chini nikaona by the way ni kama these people ni ile tu kuchochana, ile kuchochana by the way nikaona my mama akaniambia 1 2 3, nikaona I make sense by the way. Ile time kum approach nikapata dema akona matempa. Sasa nikampata tu chance.
So like hii kurudi kwa nyumba usiku.
Yeah, unaona unamaliza 1 hour 2 hour, unakuja 1 hour. Saa zingine hata sikuwa shida nanga. Saa zingine hata niko na la parking by the way. Niko nakata karibu 1 month sijai kanyaga kwa nyumba.
Wacha mchezo. Mwezi mmoja hujakanyaga kwako na uko na bibi.
Ai. Ai, sana najua tuko na dere hapo. Sasa zingine gari na la, unajua sasa gari mimi nalala Kayole, naishi Janki, gari na la Joska, unaelewa? Sasa umefunga kazi almost saa 6. Hakuna gari ya kuteremka, gari zote zinalala Joska, unaelewa? Sasa unapiga
Dera siku drop arudi.
sasa hata aishi huku.
Oh.
Dere wangu anaishi Kasarani, unaelewa? Sasa unapata pikipiki na charge, so pikipiki kutoka Joska karibu dhao mbili, unapiga mahesabu, sio ni kazi gani? Unasema acha ni dose, kesho naenda mtaa. Tena kesho
So hiyo time mamako na ako ball.
Madam, by the way, madam. Sasa hiyo nakwambiaje sasa madam? Sasa madam ukiambia hivyo madam anaona ni kama unalala kwa abiria, wewe umepata abiria huko anakuwekanga, unaelewa?
Oh, maana fikiri unalala kwa mtu mwingine kwa mde.
Sana na sio kitu ikaletanga mambo mingi, ikaletanga mambo mingi mpaka kajama kaenda, unaelewa? Sasa nikaambia mabesi akasema achana huyo mtu anakupima, achana. Sasa mimi na kichwa wangu nikasema acha aende. By the time nilikaa chini nikaona by the way sifanyi poa.
Anatoka wapi?
Dem anaishi tu hapa Roysa. Hakai mbali by the way, anakaa tu Roysa.
Una support mtoto.
Mtoto lazima ni support mtoto wangu by the way. Hata most of the time madhe lazima mjuliange hali, unaelewa? Yeah. Hata bro anamshughulikianga. Sasa ni vile sasa mambo na kazi kazi, unaelewa? Sasa most of the time kuna kumwangalia, sisi ashinda nikimwangalia, unaelewa?
Ungetamani kurudiana mama rudi mtaa.
Naweza tamani but naweza tamani arudi but saa lazima
Baada sasa kurudi mtaa na wewe bado uko tu mashughuli.
sasa ndio sasa hapo ndio sasa shida inatokea hapo, unaelewa? Na siwezi kaachana kazi nikae kwa nyumba nimetulia tu, unaelewa? Lazima nitafute ya rent nini nini, unaelewa? Yeah, but niko but then kuna time kuna day nilikuwa namwambia by the way ajaribu kuelewa sababu by the way though nilisikiza mabesti wengi, nilisikiza mabesti sana.
So nasema mabeste kwa njia nyingine ndio walikuangusha.
Walinichocha
Walikupotosha au kama mama akaenda.
akasema sawa madam, kama hizi kaelewa kazi unafanya, nasema unamcheat, mpatie time apige pige malaps atarudi tu. Mimi nao nikaona by the way si ni hivyo tu.
Mabeste waliwasha moto.
Sasa mtu anakuambia hivyo ni mtu, sasa nikapiga message mtu anakuambia hivyo kwa familia man. Sasa ule mtu anakutupisha mbao man. Nikaona mtu anatupisha mbao, mtu ana familia man. Nikaona si poa by the way. Nikakaa chini nikaanza kuji correct. Though anasemanga maji maji kumwagika hazoleki, lakini najua tu itakuja kuzoleka one day.
So hii ngoma ya I'm Sorry ameisikia, uko sure ameisikia?
Amesikia sababu status au view. Though ni ghost viewer, ni yule ana view lakini hawezi kaongea, lakini ame view tu. Unaelewa? Yeah.
Haya, mrekereshe khurekereshe I'm Sorry, tukirudi simu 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 simu.
Mad boys. Hey. Skiza, skiza. Hey. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, My baby, nisikize, I'm sorry. Wanasema love is sweet, mbona leo nalia? Oh my God, saidia, vitu sio fine on my side. Mpenzi, ulinipenda, mbona sikuona? Nikaamini marafiki feki feki wakanichocha about you, about you. Haunipendi, unanichiti, mbona kaamini maneno yao ya uongo, ona leo nalia. Oh my God, saidia. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry. Nimekubali my mistake, kosa nilifanya, sijui mbona niliamini fake friends over you. Mpenzi, usiwe na grudge moyoni mwako, nipe another chance. Kusema kweli ulinipenda na penzi lako, mbona sikuona? Oh my God, saidia, vitu sio fine on my side. Mpenzi, nipe another chance. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry. Fine on my side, mpenzi, nipe another chance. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my baby, nisikize, I'm sorry.
Yep. I'm sorry, Vicky Timer. Vicky Timer umesema ifikie mtoto wa kike arudi mtaani man.
Walai.
Mrekezi kumbuka kisimu. Niko na Vicky Timer, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani tulisema wana ukikosea siku utakosea tu mwimbaji atakuimba. So ndio ameimbwa. Hello. Hello. Yes, tuone venye mambo inakaa. Hello.
Unajua kiongozi Brian ndio huyo kijana, habari zenu?
Poa sana.
Tuko sawa?
Naitwa Kennedy Barasa Juma kutoka Makutano, Bungoma County. Swali langu la kwanza nimependa tu ku advise kijana. Yeye anaendesha gari na anasema kwenda kukalishwa kwa darasa ili apate license, anaona ni kama anabebwa ufala. Inatakana guiding and counseling na unamwambia cause kuendesha gari bila license ni against the law, na ukishikwa kama gari imefanya makosa it is very very expensive kuliko kama uko na hiyo license. Sasa chenye mimi na kuadvise, kuna maprofesa wako na degree, hata pia mi mwenye nazungumza huyu niko na license na ninajua uzuri ya license. Wakati unaendesha gari unajua sheria zote za barabara. Sasa chenye mi na kuadvise Brayo, guide yeye na umadvise naenda achukue license. Hiyo kazi yake ni mzuri, na akikuwa na license itamulisha. Hata juzi mmesemanga kuna watu itakana waende madriver, sijui madriver kwenda wapi na pesa nini mshahara ni over 130. Sasa ni vizuri ukimadvise hiyo nini yake iko na kazi kubwa sana. Alafu cha pili ningependa nimwambie ndoa ni ya watu wawili.
Hauwezi ukafukuza bibi kwa sababu mabesti wamekuambia achana na huyo anakubeba nini nini nini. Hao ndio watafanya wewe ukue, yani ukue tu bila wife in your life. Sasa kitu cha muhimu, rudisha wife, alafu ujue wife ni mtu wa maana hata kuliko hiyo kazi yako. Akisema hivi hivi, zingatia familia ni kitu ya maana. Alafu swali langu la mwisho, sijui kama hizo nyimbo zako ziko Skiza tune. Alafu ya mwisho bana, sijui kama ushawahi endago tu nini yoyote, at least ukaentertain watu, ama ni vile tu yani unaimba tu hivyo. Lakini asante kwa tu sorry, alafu rudisha wife yako. Orio muno Brayo se kuchebwe no se ukeze mheshimiwa timu wanyonyiko.
Orio. Umemsikia?
Nimemsikia. Hapo ndo ni ukweli by the way. Lakini hapo kwa nimesikia akisema sijui about hiyo. About ni poa kurudisha bibi, lakini hapo amesema bibi ndiye akona usemi. Unajua lazima mtu atafute bro.
Kutafuta tukatai, lakini sometimes pia unajua wanakuanga wa maana hawa viumbe ni wa maana bro.
Hakuna. Pole ni kweli. Unajua kwa mtu alisema kuoa ni scam.
Huyo ndo alikudanganya sasa. Mwenye alikwambia kuoa ni scam alikudanganya. Kuoa si scam.
We noma.
Kuoa si scam as long as tu unaelewana msemo, unamuelewana naye. Kazi ni kazi, unajua kazi unafanya, lakini pia sometimes bana buda kukaa nje mwezi mmoja bana haiwezi bana.
Si bro, mimi nakwambia kazi inakuwa tricky.
Lakini huwezi kaa nje mwezi mmoja bro.
Unakaa bro. Bro, kama kuna time unafunga kazi late.
Bana na wewe wacha nikuulize. Si wewe ndio umesema sasa hapo unapumzika siku 3 bwana.
Lakini kuna time unaweza kaa brayo, kuna time for example umepata kama gari mwenye gari kuna pesa, unakwambia hizi gari za loan, unaelewa? Saa zingine unaweza itia mtu gari umkanyagie siku upumzike, unaona? Akuzimie simu, unajua itabidi uhamishie hiyo gari. Hiyo gari haiwezi kalala, ni gari ya loan. So unapiga mahesabu utachana ni gari, utachana ni gari. Sana before upate mtu wa kumwachia mtu trustworthy itabidi umekaa. Kuna dem nilikuwa nakaanga before nipate sasa reliever. Kuna dem nilikuwa nakaa kwa gari, unakaa mpaka kuna time nilikuwa nafanya kazi unasikia kama macho iko na mchanga. Unajua
So nyinyi mnalipwa
gari ni kujilipa, hakuna mla kulipa.
mnajilipa?
Gari ni kujilipa, ni bidii yako, ni bidii yenu na dere. Ukilala kwa class ni hivyo tu.
Oh. So kuna amount yenye mnapatia
Potea mwenye gari. That's why unasikia gari mnafunga hata saa 9 za usiku. Hesabu isipoingiana hata mnaweza kesha kwa barabara.
So kuna time nyingine mnatafuta pesa yenu.
Kuna time sasa inafika. Lazima mtafute pesa yenu, lazima mweke mafuta, lazima mpate mafuta.
Mafuta ninyi wenyewe ndio mnajipanga.
Ninyi mnajipanga, mwenye gari nyinyi mnampanga, management mnajipanga, mnampanga, alafu sasa ndo muangalie mshahara yenu. Unaona? Ni challenge.
Anyway.
Ukisikia mtu anasema analala kwa gari siku rahisi.
But sasa bana huwezi maliza nje wiki moja bila kwenda kuona bibi na mtoto. Bibi ambaye ni mjamzito bro.
Braja alikwambia hebu siku moja enda kwa mafuta parking, ingia ndani ya magari usiku unapata mtu amelala.
Simi ucheki, mi waona wanakuanga wamedozi tu kwa magari.
Ndio amelala, ai. Hapo kwa hapo.
But kuna mwenye alisema wengi wao hata wananga, kuna mwenye aliniambia wengi wenu nyinyi kama gera makanga hamna hata nyumba.
Wengi wananga. By the way, wengi unasikia mtu anakuambia usiku, unasikia, tunaweza doza hapa. Unaambia mjamaa anakuwa dozi kwa kasi, anakuambia ndaenda kesho. Tena kesho ako tu hapa tu. Ako tu hapa.
Wengi wananga magari, ndio magari, wengi wananga nyumba ya kuishi.
Wengi hata ni starehe, starehe.
Na mnapata pesa nyingi.
Ni starehe. Ikazi kwa hakuna pesa bro.
Pesa nayo mnapata. Watu wa magari. Kuna.
Bro, ikazi ni starehe.
Nyinyi mnapata pesa.
Ni starehe bro.
Ni venye tu nyinyi mnataka tu hii pesa yenu ikuwe tu hadi ikue. But anyway, shikilia hapo kidogo tukimbie viwanjani tukuje tuendelee na masimu.
Hakuna. Hapo.
Kekiminyawe karerwa khwiwe nende shabiki.com.
Haya, uri muno murekeresi wa SULWE FM 89.6 and 95 bya khotima mubikuri nena the connecting midfielder Brian Kasim Kaitano. Timu ya lifundo ya basoreri ya sisomero sya khabili sya Francis Chei elia katikati wa jitimu chindai chabele na chicha khuzoni baada ya khwinya kiminyo kya bikulu bya khabili nende timu ya Busakala na makhupe timu ya Busakala.
Grade 10 bana balimo bataru balayi sana mutimu yeyo bambele kamani.
Sayi sino kana khocha khu level sina?
Khenja khu level ya zonal Jumamosi khulaba Chebukaka.
Khusona lino wepangile orie?
Nepangile bulayi sana khubela bana base sebalikho ne chinjury ta, mazoezi khwanjile likoloba bali khufomu nendi khenja khudeliver ebweni, khenja khudeliver kabisa khubela egroup niye ndi nayo ne group of death niko na Teremi High School pamoja nende Baraki, lakini khurura abwene elaba rahisi ta.
Wamalwa aba nabulilila mbo etimu yewe eli mukurupu ya A elimo sisomelo shekhabili she basoleli she Teremi nende sho sisomelo shekhabili sha Mbaraki. Nayo ekurupu ya P khuli nende sisomelo shekhabili sha Madisi, sisomelo shekhabili sha Sikulu nende sho shekhabili sha Obukhonyi SA. Nembana eripoti yekiminyawe khukhwama khusomelo shekhabili she SJ Ndangoli Kaitano Nyongesa.
Haya, eligi ya FKF mu lusakya lwa Mumias West mu county ya Kakamega elaba neendelea namwe yabe neendelea endalo ya Jumapili ibirire mu biwanja byaukhane. Kefa Juma nende ripoti.
Boniface Munoko ni kocha mukhongo wetimu Imanga Youth uli khali mwakilishi wa baraka mukanda kwa FKF lisaka litutu lya Mumias West owibala matokeo ketsimechi yetso okhula mufikuri fyaukhane.
Kwenye ligi ya FKF tawi ndogo la Mumias West, mechi kadhaa zilicheza wikendi hii ambapo pale Bomani Grounds timu ya Greenview Villa ilipiga Bomani All Stars bao 1-0. Mechi ya pili timu ya Mumias Vipers ikaipiga timu ya Mumias Young Stars bao 1-0 pia. Naye pale Bumia Primary timu ya Msejere FC ilichabanga Red Eagles mabao 4-1. Naye Imanga Township FC ikaipiga Shakers FC mabao 2-1. Naye kule Butende Primary timu ya Bungasi Youth na timu ya Buchirinya FC zilitoka sare bao 1-1. Kisha baadaye mechi kati ya Msanda United dhidi ya Msanda Sharks haikuweza kuisha baada ya kutokea zogo baina ya wachezaji wa timu hizo.
Okhula Mumias West eli mu kaunti ya Kakamega akembayo ni striker namba 9 Kefa Juma Owotsi.
Haya, omurekeresi na khumalilisia nende Shabiki Sport. Niyo president wa Uganda Yoweri Museveni abola ali niye sekenya kamakhuwa ka Arsenal namwe bandu ba Uganda basherekee bukhili bwe timu ya Arsenal musibala syewe ta. Aloma ali ba Uganda basime bandu basime Uganda. Aloma ali kumusilisili ukwokwo sakhacha khwiyama kuche kube na kuendelea mu lirambo lyewe ta.
Shabiki Sport.
I don't know where you people, how you can live with such people with such poverty and you just there, Arsenal what? Eh? Your own people are living in poverty and you're meandering around the world watching other people's clubs. Let's see the girl of Rubirizi. Now, the other day, people were telling me that they are inviting me. One of my people was inviting me that there's something called Arsenal. I said, what is Arsenal? That it is a European club of football that I don't know they have done what, and that I should go to celebrate. Celebrate for what? Please don't divert me. I have never, I was a footballer myself. Nobody can tell me about football, but I gave up football in 1966. I am in Uganda, Uganda. Liberation, poverty, jobs. I will be briefed about this Arsenal. Somebody was writing me that I should go to celebrate Arsenal. Me, Yoweri Museveni.
Bila Shabiki, game haibambi. Kekiminyawe kakharera khwiwe nende shabiki.com. Ruma likhuwa join khu 29063 namwe download app ya shabiki.com khwama khu www.shabiki.com wiyandikisie. Kumwinyawe kuno sekuli kwabo bali asi wa kimiaka 18 tawe. Shabiki.com efukililwa ne khwimelelwa nende BCLB license number 305. Buli omukhaye ali ne kamaroro, kamaroro ke khukhula, khulela babana bewe ne khulekha enyuma lisina lilayi. Bakhaye ne bafaula, chifamili chikhula ne khuwendelea. Byosi bino bichaka niba olanyola oyo onyala wakenda nawe ne khukhuwa buyeti bwa chisendi ne khubona embo kamaroro kowo kolana. Fanikisha khuyeta bakhaye, khukhusia bukhala bwabwe khubirira mitandao, khuwana kamokeso ke bukhala ne buyeti bwa chisendi. Kendelela Equity Bank eli simbi nawe ochake lukendo lwo lwa Fanikisha alunari.
Yep. Bado studioni tuko na Vicky Timer, ngoma inajulikana kama I'm Sorry. Special dedics kwa mke wake ambaye Hivi sasa wako pamoja kwa sababu ya mambo mbili tatu. Simu. Murekeresa khubone wewe unasema namna gani hapo ndio hapo nao khubukula kwa simu khubone tuambie. Sulwe hello.
Halo, Papa Brayo.
Yes.
Wanyola Wafula Mung'asa khwama mwirumbi lyange musolo ukendelanga kunyasa lichuma ne Primary School nende mbunge wase mwami John Makasi. Anga kando kwa mimi mambo kusala ina sana. Sasa naingia hivi chini mbio mbio mbio. Hapana ye ndana.
Poa sana bro.
Nimesikia maoni yako ni mzuri.
Yeah.
Na usikuwe hivi na huku na huku.
Asiro.
Hapo kuna msimamo Mungu amekupangia fanya kazi. Unasikia baba?
Asante.
Jambo nyingine, kaa na wazazi na wajirani watakupea mafunzo.
Hapo ukweli.
Sawa.
Hapo ni ukweli.
Nyingine yenye naongezea kwa hiyo, raha si mzuri, raha inakupeleka mahali penye hujui.
Yeah.
Nyingine, zoea mlima, usizoee mteremko. Mteremko itakupeleka mahali huwezi kujua, na hiyo mlima itafika mahali ujue dunia penye inakaa. Itafika mahali ujue watui, na Mungu anakufungulia barabara ya kupita.
Hapo ni ukweli.
Nasikia baba?
Hapo ni ukweli.
Kuwa na siku njema.
Hata wewe.
Yes. Aha. Aya, simu ikindi. Sulwe hello.
Brayo. Habari ya leo?
Mzuri.
Ongea na Masika kutoka Chalita. Ambia huyo DJ, mwambie mwanaume bila mwanamke hajakamilika bado.
Ametaka kuambia tu hivyo. Sulwe hello.
Mskasi Blekeboy mwenyewe.
Simu yako isikatike kwanza.
Haikatiki.
Sawa.
Uko poa? Ukoje?
Niko fine buda.
Mimi pia niko poa, Mungu anasaidia. Vick Timer.
Ni aje bro?
Mwanasaburi wa nyimbo za Injili, hamjambo?
Tuko salama sana.
Kwanza nakushukuru kwa kazi yako nzuri.
Hata mimi nimebambika.
Manu wa Wekeleha, natokea tu Bungoma County.
Yeah.
In the meantime,
yeah,
mimi ni kukutakia tu kila la heri kwa kazi yako.
Yeah.
Unajua for the first time ndio nasikia ati makanga ati ni Mkristo.
Ai, wako wengi sana, wako wengi sana bro.
Of course, yani unajua mtu mmoja aliniambia kukuwa makanga sijui ati wanatumianga miraa ndio wasilale, sijui sasa wewe huwa una manage aje na mambo na Mungu na hiyo nini hiyo kazi yako, utaniambia tu hapo, lakini kazi nzuri, nakutakia kila la heri. Ni Manu wa Wekeleha.
Asante.
Na thank you so much, Manu. Hello. Net chini kidogo. Haya, acha tuangalie mwingine. Sulwe hello.
Namba 8 mgongoni mwenyewe.
George.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Mko salama?
Tuko salama.
Unaongea na George Omuyula kutoka Wekeleha, Bungoma. Nawashukuru sana, nawapata loud and clear. So kitu yenye nataka kushukuru mgeni, nimeona kazi yake si mbaya.
Asante.
Mimi nampongeza tu, aendelee tu kuwa tu hivyo na asirudi nyuma. Na mtu asimchanganye amrudishe nyuma, hiyo ile nini collab yake irudi chini sana. Sasa sisi namuongeza ili akue juu sana. Sasa tuende mbele, nimebaki tu George Omuyula kutoka hapa Wekeleha.
Asante.
George. From Manu Wekeleha to George Wekeleha. Khupembakho ndo mpeni Vick Timer. Atakuwa anakuambia unamfollow kwenye mitandao kutumia handles ipi. Sulwe hello. Hello.
Ayo.
Yes. Sulwe, hello. Hello.
We, Brayo, habari?
Mzuri bwana, habari yako mzee?
Salama sana, mimi si mzee, very still young. Chumere kutoka hapo Lulo. We rafiki yangu, habari yako bwana?
Poa sana bro, uko aje?
Sasa mtu tukue na mama na baba na mtoto.
Baba anaendea huku, mtoto anaendea huku, mwenyewe anaendea huku. Alafu kitu iliyoko uende hivyo, alafu uende upate license, alafu uendelee kusoma. Alafu kitu iliyoko mpaka ulinde stage. Mambo mengi uwachane nayo my friend. Are you married? Just work hard, God bless you. Lakini pay imepandisha sana bwana. Nyie ati mnakula mzuri, sisi watu wa pikipiki sisi zambaratika dunia hii bwana. Mtoto paka huku, mtoto anaendea huku, bibi anaendea huku, mimi mwenyewe naendea huku, na kelele kwa stage ni mingi sana. Wewe linda stage bwana. Mimi nakupenda sana, just work hard, God bless you. Chumaracha kutoka Bulondo bwana basi. Anyway, just work hard, amen.
Asante. Asante.
Sawa sawa. Hello.
Brian Chumaracha kutoka Bulondo.
Juma sana hapa simu saa yose. Kwani uko na simu ngapi Juma Rech? Simu uko nazo? Juma Rech sasa hapa simu saa hii. Juma Rech anaona kisimu jingi. Sulwe hello.
Ele kepo. Inaba salumu sale otonjo kuzisalamia hapo mgeni.
Asante sana, nimesalimika.
Ni mimi nakushukuru kwa kazi yako yenye unafanya.
Hapo kweli.
Lakini yenye nataka nikupongeza kidogo, nataka nikupongeza kwa hiyo ngoma yako. Unajua mwingine akikatana na mrembo hawezi mpigia hiyo ngoma kaa hiyo. Na sasa kitu kingine nakwambia sasa, kama uko na unasema wewe ni dereva, sasa kwako na bibi, unajua mtu mwenye anakuanga na bibi yani kwa nyumba inakuanga sawa, lakini unajua ukipata hiyo pesa kama huna bibi hawezi fanyia kitu. Sasa hiyo ndio advice yangu, lakini nimeona kazi yako ni mzuri. Tuende mbele Brian.
Asante.
Haya, sawa sawa sana. Sulwe. Sulwe lo. Alafu tena watu wengi walikuwa wanasema ati Kamagera, Makanga ni watu ambao wengi wanajihusisha katika mambo ya uhalifu sana.
Uhalifu, crime.
Kama kuna maandamano mahali hao utapata ndio hao wako. Ni ukweli?
I don't know. Unataka kusema kama hao ndo magoons.
Hao ndo magoons buda, magoons.
Hakuna. Hakuna.
Alafu okay, alafu kuna kuanga na hao wase wenye wanakuanga kwa stage wenye wanapanga watu.
Yeah.
Okay, nataka uni explain like how inakuaje, for example upanda kwa magari tu nikienda kwa nyumba utapata kuna jamaa kwa stage fulani anasema hapa ubebi.
Yeah.
Like how, kwa nini huyu jamaa anakataza watu kubeba hapo?
Sasa unapata hiyo ndio sasa stage yake.
Inakuangaje?
Unapata sasa ni kama enda ameform hiyo stage, hakuwa na stage hapo, unaona? Sasa ni kama enda amekusanya watu pamoja, anawaitia gari. Sasa una mtu kama huyo lazima umpate tu mbao, sababu ni kama hiyo ndio stage yake.
Inakuanga tu mbao.
Si ni mbao tu peke yake, ni sawa. Si ni mbao tu peke yake, si pesa mingi.
Juu kuna time unaweza fika hapa nasema hakuna kufungua mlango au baby hapa.
Na amekataa, hiyo stage ni yake, unaelewa? Sasa pesa unaelewa tu ni asili yake, unapata ameona kukulia hapa kaona chani from hapa stage.
Like
Sasa ni ile anasimamisha ngapo gari anaanza kuita watu. Sasa watu wanaanza kuizoea.
Kwani stage haiundi ndio wenye wanajenga barabara tena stage inaunda.
Sasa
Sasa watu kama nao ni kina nani hao sasa? Hao nao.
ai, wala stage ndio na watu.
Hao sasa ndio tunawahitaji.
Sasa ni kama wale wa stage marshal ama stage.
Sulwe hello.
Brayo.
Eh.
Riena mwana pa.
Ula iwaya.
Tabala mtaani hapo wanyole Samuel Otilati tine mero my Brayo. Habari ya mkeni yetu.
Poa sana, ukoaje?
Niko poa sana bro.
Hapo ni sawa.
Mi nakuona hiyo kazi yako ni nzuri sana. Nakupea tu moyo, shikilia hapo, alafu utatuambia vile unapatikana tukusupport. Najua sisi tunapendanga watu wenye wanaimba gospel sana bro.
Hapo ni ukweli, asante.
So wewe shikilia tu hapo, alafu kitu nataka kuambia bana, ulete mama bana, usimwache aende huko atembee, ateseke na mtoto wako na umemwacha anakaa huko peke yake. Mulete bro.
Hapo ni ukweli. Sijamwacha.
Bro yako enda kwa Samuel gratis.
Hello? Nasema mama arudi.
Atarudi tu.
Mama lazima arudi. Hello.
Brian Mlembe.
Mlembe.
Kidale Zena lwalichunya kutoka Kidale Zena ba. Salamia mgeni wetu.
Nimesalimika bro.
Yeah.
Nimefurahia hiyo kazi yako bana, mzuri hiyo gospel yako.
Asante.
Sasa jui kwa YouTube unaitwaje, Facebook nini nini bana, uniambie bana, nikusearch nione bana.
Lazima ndakwambia bro.
Sawa, atakupeleka na rada. Sawa sawa, utakuwa unawaambia.
Yeah.
Yes.
Nimesikia mwingine akisema sijui lazima ukiwa kama makanga lazima ukule jaba, miraa ndio usilale. Nashangaa.
Wewe kwani ujabi wewe nini uje?
Ah, mimi sikuli. Unajua si lazima.
Wewe story ya jaba huko?
Ah, sikuli. Unajua kuna kitu inaitwa predator. Unajua hata predator ina boost hizi ma energy. Sasa si lazima ukule jaba.
Ah. Hello.
Ah, si lazima.
Yes.
Ah, nimesalimika.
Asante sana bibi, na kuombea Mola na uendelee kuomba, atakufungulia njia na utaendelea salama. Asante.
Asante.
Subelo. Acha tuone nyingine hapa. Hello.
Hello Brian.
Yes.
Hello.
Yes.
Hello Brian.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko fine?
Yes.
Sawa kwa mzwanyo wa Kristo mulukulu. Ndebera kujana yoli mbona makanga wasima khulosia bubi. Yani for example ese nenyile khwikha abundu fulani. Hatuwezi fika hapa si.
Muulize ndio hiyo kwa Kiswahili. Muulize mwenyewe kwa Kiswahili mimi
Oh, sasa nauliza hivi boy. Mbona makanga mnapenda kubonga vibaya hivyo? As in mimi nataka
Aje sasa
nitamjibu.
kushuka, tuseme ni almost karibu na stage na mwezi nishukisha, mtu anakuambia ati lazima ushukie stage. Na mbona mkitaka kubeba customer mnabeba tu everywhere hata without kama si kwa stage. Mimi na Kenya naambia tu makanga mupunguze kubonga vibaya. Alafu tuseme vitu kama maandamano, mbona mnapenda kuchukuliwa hivyo? Yaani mnakuanga cheap sana kuchukuliwa na hawa politicians kwenda kunini kufanya maandamano. Unapata maandamano ni hata vitu zingine tu, unapata makanga ndio wako pale. Sasa wewe pia unajihusishanga na hizo vitu ama wa hapana?
Haya, mpeleke na rada.
hapo kwa kuongelesha rude, unajua by the way kazi ni ngumu by the way. Unaona hii kazi ni ya pressure, unaona? Sometimes sikupenda kwetu, unapata tu mjamani vile gari namkula kichwa. Sasa unaweza pata nimekuongelesha rude na sijui, unaelewa? Sasa unapata gari imenikula kichwa, mwenye gari amenikula kichwa, traffic amenikula kichwa. Sasa unapata unaniambia kitu sikia nimekuongelesha rude na mimi sijui nimekuongelesha rude. Unaona?
Hujui aje bro na umeongea.
Sasa najua sasa umenitisha chechi na kwambia kwani umesikia nimehama man, sikuwe mpole. Unajua unaona nimekuongelesha rude lakini mimi naona sijaongea rude.
Uko tu sawa.
Mimi naona niko sawa.
Alafu mbona mnapenda kuweka watu kwa gari mpaka wanajaa mpaka pomoni?
So unapiga mahesabu.
Gari iko na viti 30. Wewe unataka kubeba watu 100.
Unapiga hesabu ya gari wanakurecover. Unajua labda kuna time uliungua. So unapata kuna idhaa. Sasa ndio time ya kurecover, unaona hii lazima uwekelee. Unaona kama utarecover, unaona? So unajua gari ni mahesabu. So unapiga mahesabu hapa nikikelea watu kama wa sita. Unajua ni pesa fulani na fulani, nimerecover ile squad niliungua. Sasa unaona?
Yes.
Yeah.
Hello.
Halo.
Yes.
Mustudio murena bra.
Balamu.
Vanya Dennis wa mere elumuli. Kendera Mkenyari.
Ongea na yeye Kiswahili yako hapa.
Halo.
Yes, hello.
Jambo.
Poa sana.
Ukapata Dennis kutoka Lumuli. Nimependa kazi yako sana.
Asante.
Niko na wewe unasema wewe ni makanga na watu kama sisi tumejifunza driving na tuko nyumbani hatuna kazi tunafanyaje?
Wajibu yeye.
Hapo unajua sina tegemea ni sako gani unataka kwenda, unaelewa? Sasa for example ni Super Metro, unaona? Once unajua unajitumanga kwa saa, unajitumanga kwa ofisi zao. Unasikia ama unatafutanga makanga madereva anakupatia, anakuambia vile kuna nango kwa kwao, unaelewa? Anakuambia unamuuliza, kanda kupata kazi huko kwenye nafanya aje? So labda tu mtu mzuri mwenye ako na roho, mwenye ana roho mbaya atakwambia tu, atakwambia hivi na hivi na hivi, kuja na hivi na hivi na hivi, hivyo tu. Yeah.
Hello.
Unaongea na Kenneth Mukisiai kutoka Kikumulo. Hii nasalamia mgeni habari.
Mzuri sana.
Sasa nasema we ukiangalia we ndio kwanza kuwa Mkristo ndio watu wa nini sijawahi kuona kama ni Wakristo bwana. Nimeshukuru wewe kazi yako, lakini mtu wa nini manamba yani anaweza kukalisha kwa gari tena ukipata anakuambia Ukifika huko tena wanakulipia pesa nyingine. Na wewe mbona wewe ni mwaminifu sana bwana? Na mbona unataka kuwa na pili bwana?
Haya. Sawa sawa. Sawa, simu ya mwisho alafu tufunge by the way. Hello.
Live live. Kebo.
Yes.
Acha ni mkarumu.
Basi naongea naye.
Namsime sekasi atira na kuchikola ba hacha nene.
Onge mwambie bro mwambie. Huyu ni
Ajaribu kolabo tu hapa na pale.
Haya, sawa sawa, tujaribu collab za hapa na pale pale.
Wala ni pole pole tu.
So bia time na imesonga, neno la mwisho alafu kwa mitandao wanakupata je? Kwanza hapa YouTube. YouTube kuna shida. YouTube kuna shida. Hebu waambie.
Mbaya kubwa sana walai. Kwanza nashukuru sana kwa kuniinvite hapa. Nashukuru sana maliseni wote wamesikiza. Naomba mnisupport na mkinishikilia nitafurahia sana. Kwa jina naitwa Vickie Timer. Social media zangu zote ni Vickie Timer. Pale YouTube unazipata Vickie Timer. Vickie Timer Official ni Vickie and then Timer Official. Instagram ni the same Vickie Timer, TikTok ni Vickie Timer, zote ni Vickie Timer. Yeah.
Vicky Timer.
Yani Vickie, ile Vickie Timer ya swag. Yeah.
Alafu timer ile ya TY.
Hiyo ya saa TIMER, ile ya time tu, ile ya saa.
Oh, ile tu ya saa.
Ile TIMER.
Oh. Oh, ile tu Vicky Timer.
Ya kawaida.
Watu wa subscribe bwana.
Yeah.
Maybe neno la mwisho.
Neno la mwisho tu ni Mungu anasaidia. Yeah.
Haya, word of encouragement kwa maboys mtaani wenye wamekaa. Unajua kuna boys nao wanakaa tu hawataki kufanya hata kazi.
Naweza ambia boys, hii dunia saa hii lazima ujitume, unaelewa? Na tembea na watu wazuri. Wanasema good friend, bad, sijui bad friend wanaharibungi. Yeah. Saa na wenye unatembea nao ndo watakuwa wata identify wewe. Na hii dunia lazima ujitume by the way. Hii dunia saa hii si kama ya kitambo. Hii lazima ujitume by the way. Kwa ile kidogo unapata, shukuru Mungu. Yeah.
Haya, Marekeresi, basi mimi na mimi pia tukutane kesho man, itakuwa sawa sawa, itakuwa kubwa, itakuwa best. Basi make sure kwamba unaingia pale kwenye mitandao unatafuta ngoma ya Vick Timer. Ngoma inajulikana kama I'm Sorry, unaisikiza, mambo itakuwa inakaa vizuri tena zaidi.
Hey, Mad Boss, Vick Timer, madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Laana za mababu Baba zitowe, niwe msafi, shetani we mwongo, kazi kuua, kuiba ni zako. Baba nioshe, niwe msafi. Baba nataka nikae na wewe siku zote, nitembee na wewe. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kwa jina lake Yesu yanakoma. Madhambi yashindwe kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe.
SULWE FM.